Ni mwimbaji mkongwe kutokea visiwani Zanzibar, alifanya vizuri sana katika game ya muziki hapa Tanzania. Ngoma kama Pembe la Ng'ombe miaka ya nyuma, moja kati ya ngoma ambazo zilizofanya vizuri katika muziki wa taarab. Tuko na Hammer Q ambaye bado tangu miaka hiyo mpaka sasa hivi yuko kwenye game. Usimuone kwamba kapotea, lakini bado yuko kwenye game na hivi karibuni ameachia kazi yake mpya inaitwa Pombe. Tuko na item hii kupitia East Africa TV. Hammer, mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko poa?
Mimi niko poa bwana.
Bana, kitambo sana.
Kitambo kitambo sana lakini tupo. Mungu anajalia bado pumzi zipo. Tunashukuru Mungu.
Wakati natoka nje kuna mtu kaambia nilifanya interview na Hammer Q akashtuka, "Oh, jamaa yupo huyo?"
Mi nipo. Na hapa kwa ofisini kwenu waga sikauki kabisa, labda tunapishanaga tu naye.
Unahisi kwa nini baadhi ya watu wanahisi kwamba haupo ama hufanyi muziki ama umeacha kidogo, lakini wewe still uko kwenye game?
Kwa sababu nilikaa kimya muda mrefu, la kwanza, halafu la pili sikuwa naonekana sehemu nyingi, kuanzia kwenye show, labda hata kwenye nini social network sikuwa naonekana sana. Kwa hiyo ndio maana kuna watu wengi sana walijua labda nimestop. Lakini nipo na kazi zangu zinaendelea vizuri tu. Kwa wale ambao wananifuatilia kupitia YouTube watajua kwamba nipo na kazi zinaendelea.
Umeachia kazi mpya, hii Pombe. Unaiona iko kwenye speed ile ambayo kama jinsi ambavyo zamani unaziachia zile ngoma zako za taarab?
Unajua taarab, muziki wa taarab na muziki wa Bongo Flava ni vitu viwili tofauti katika kupromote kwake. Huku Bongo Flava kidogo tuna nafasi kwa sababu tuna watu ambao wanatusapoti zaidi, lakini kuna mtu mwingine ukimtumia taarab kusapoti ngumu sana kwa sababu huaga haikubali. Kwa maana hiyo kwenye upande huu wa Bongo Flava tangu nimeachia kazi yangu naona inaenda vizuri sana.
Kwamba sasa hivi wanamuziki wa taarabu mtakuja juu na mtafanya vizuri zaidi kutokana hata na rais mwenyewe ni mpenzi mkubwa wa muziki wa taarabu na anatokea kule kule nyumbani visiwani Zanzibar.
Sawa. Muziki wa taarabu bwana, kinachotufanya tusiukimbilie sana wengine ni maslahi. Maslahi ya muziki wa taarabu yamekuwa madogo kwa miaka mingi sana. Yaani hauna mabadiliko kwenye swala zima la maslahi. Ndio maana unakuta kwamba tunaamua tu tufanye vitu vingine ambavyo tunajua vinatupa maslahi. Lakini sio kwamba labda nimeacha kabisa kufanya taarab. Nitafanya na nitakuwa naeka katika sehemu zangu ambazo naeka music yangu, tuna watu watakutana nazo katika platform zangu za muziki.
Mantiki hiyo kwamba muziki wa Bongo Flava unalipa zaidi kuliko taarabu.
Sana muziki wa Bongo Flava unalipa sana kuliko taarab. Sana.
Nini katika muziki wa Bongo Flava?
Muziki wa Bongo Flava kwa sababu ndo nilioanza nao. Unajua muziki wa Bongo Flava ndo nilianza nao kabla ya taarab. Kwa hiyo nilichogundua mimi kwamba watu wanapeana idea jinsi ya utafutaji wa hela kupitia muziki, wanapeana mipango kwenye muziki huu wa Bongo Flava, lakini tofauti na taarab. Taarab mpaka mkikutana basi mmekutana kwenye matatizo. Umeona, au kwenye show, lakini sio kama bwana mko wapi, tunaitana tukae bwana, kuna issue hii tukifanya tunaweza tukapata tukaingiza. Kuna issue hii tunaweza tukafanya tukaingiza. Ndio Bongo Flava ilivyo.
Watanzania wanakupokea vizuri.
Nashukuru Mungu, wa Tanzania wananipokea vizuri na wengine nawaomba sana waendelee kunisupport vile vile.
Umefanya muziki kwa miaka mingi sana na sasa hivi kuna issue hizi za miraba, wasanii sasa na wale wa zamani tulitegemea ndo watakuwa juu wakipokea pesa nyingi kutokana na ngoma zao zilichezwa kwa muda mrefu sana, na kipindi kile kulikuwa namna mambo haya mitandao ya kijamii, sijui Spotify, iTunes hayakuwepo, ilikuwa tu mambo ya radio, TV, maclub. So ulitegemea mitonyo yenu ingekuwa mingi sana. Kwa upande wako vipi?
Kwa upande wangu mimi nashukuru mambo ya mirabaha ijapokuwa sio mingi sana kivile, lakini huwa napokea. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kushukuru kwa sababu kuna wengine wanakosa ambao nishaanzaga nao game ila wamejiweka mbali na hivyo vitu. Unajua sometime tunakosaga mirabaha kwa sababu ya kujiweka mbali. Tunajiweka mbali na Baraza la Sanaa, tunajiweka mbali na COSOTA, tunajiweka mbali na vikao ambavyo wanaitwa wasanii. Kwa maana hiyo kuna mtu kuna vitu huwa havijui. Kwanza kuna mtu mwingine ukimwambia swala la mrabaha yeye anachukulia ni process moja ndefu sana. Kumbe ni kitu tu cha kwenda pale COSOTA, kwenda kujisajili na vitu kama hivyo. Lakini hakuna ile mlolongo mkubwa sana. Kwa hiyo mimi kwa upande wa mirabaha napokea na nashukuru sana.
Hajaingiza hata senti kupitia ngoma alizo produce kama producer. Kwa sasa hivi jinsi ambavyo wasanii wamekuwa wakipata mikataba na zile ambazo aliproduce zamani zikiendelea kufanya vizuri katika platform mbalimbali. Pia upande wa Mbidogi anasema kwamba hana haki miliki ya ngoma zake. Kuna watu wanatumia ngoma zake Wanaendelea kutengeneza hela. Una haki miliki ya kazi zako?
Mimi na haki miliki ya kazi zangu kwa sababu tayari nimeshajisajili. Ukishajisajili tayari umekuwa na haki miliki ya kazi zako.
Na ng'ombe iko katika
Ng'ombe ipo katika platform zangu tayari.
na unaingiza pesa bado mpaka leo hakuna mtu yote kati kwamba anachukua ile pesa.
Hakuna mtu kati ambaye anachukua hela isipokuwa mwanzo kipindi nipo kwenye bendi tulikuwa kukitokea labda, yani sikuwa nafanya kitu kwa peke yangu, ni lazima nishirikishe bendi. Lakini sasa hivi kunapotokea kitu ambacho kinanihusu mimi na Pembe la Ng'ombe, nafanya mimi kama mimi.
Na wale wenzio hapo kwa kuona kwenye bendi sasa hivi wako wapi na bado mnawasiliana?
Sijui, unajua kila mmoja sasa hivi maisha yashaenda, sijui kila mmoja yuko katika utafutaji wake. Kwa maana hiyo hakuna hata mtu mmoja katika bendi ambaye huwa anawasiliana naye. Kutokana na kiufupi, kwenye hata bendi za taarab mimi niliingia tuseme kama bahati mbaya. Kwa sababu kama hivyo mwanzo nilivyosema nilianza Bongo Flava. Kwenye taarab nilikuja, kuna mshikaji wangu alinifahamisha, aliona uwezo wangu. Kwa hiyo akanichukua akanipeleka kwenye bendi ya taarab, nikawa nafanya. Kwa hiyo nilikuwa nafanya taarab, lakini katika nafsi yangu kuna Bongo Flava.
Katika wasanii wa Zanzibar ambao walikuwepo na bado wanakuwepo, nani ambaye ni mshikaji wako ambao mnachikiana mara kwa mara?
Wasanii wa Zanzibar tunachekiana na Baby J, Berry Black, tunachekiana, hao ndo tunachekiana mara kwa mara.
Na kwa upande wengine kina Mzee Yusufu rafiki nao bado upo?
Mzee Yusufu mimi hajawahi kuwa rafiki yangu. Ni mshikaji tu, yani ni brother tu, tunatoka kumoja, lakini hatuna urafiki wa kusema tukutane tupige story au tuonane wapi, hatujawahi kuwa marafiki wa hivyo.
Labda kuna tofauti yote ambayo ilishakutokeaga nyewe wawili kati yenu?
Hamna tofauti yoyote, basi tu hatuna ule urafiki, yani hatuna ukaribu mimi na mzee.
Kwa nini wasanii wa Zanzibar inakuwa ngumu kupenya kwa sasa hivi? Zamani ulikuwa unafanya vizuri sana kina wewe mwenyewe, kina AT, kina Bill Black, yani wote wale Berry White, lakini sasa hivi kwa nini imekuwa kama kuna ugumu fulani? Tunaona kama ni msanii mmoja ama wawili watatu, kwa nini kumekuwa hivi?
Ugumu ambao upo kwa sasa hivi, vijana wanatoka Zanzibar wanakuja hapa wanafanya kazi, lakini ishu kubwa nadhani kwenye kunini tunasema kusambaza, usambazaji wa kazi. Unajua kuna mtu mwingine akishakaa nyumbani akishakupigia wewe simu, bana nitakutumia, umeona, halafu hana tena muda wa kusema afuatilie kazi yake, lakini kazi inahitaji kufuatiliwa. Kwa maana kwa wasanii wa Zanzibar wapo wanafanya kazi, lakini sio wafuatiliaji wa kazi zao. Na kazi ni nzuri tu, lakini kwenye swala zima la kufuatilia hakuna. Ufuatiliaji ndo bado kidogo.
Jambo gani la kuumiza katika muziki?
Jambo linaloniumiza katika mziki ni kuona kwamba kuna wasanii wanafanya vizuri lakini hawapati nafasi. Hichi kitu kinaniumiza sana.
Nafasi ipi hiyo?
Naweza nikazungumzia kupata nafasi, naweza nikazungumzia labda kuna matamasha ambayo kuna wasanii wanahitajika wawepo, sawa, lakini unakuta wale wasanii hawapati nafasi kwenye ile tamasha. Tuseme kama sasa hivi kuna matamasha ambayo yanaendelea, unakuta kama wanachaguana, yani bana, kwa sababu huyu sio fulani au huyu mtu wa fulani tuachane naye, lakini kwa sababu ya mtu ni mtu wa fulani basi tumpe nafasi. Kwa maana hiyo ni vitu ambavyo vinaniumiza kwamba hatupati nafasi, sio tu kwenye vyombo vya habari, ila tu kuna nafasi nyingine kuna wasanii hawapati.
Wewe kwa upande wako ilishakutokea hiyo kwamba mtu akakubania nafasi?
Mimi ishatokea sana tu, lakini huwaga napambana na nafsi yangu na kaza, nasema sio riziki yangu, naendelea kufanya ninachokifanya, ninachokiamini.
Kuna msanii yote wa kizazi hiki kipya wa Bongo Flava ama wa zamani kidogo ambaye ulishamcheki DM labda kwa ajili ya collab au kujadili mambo yote sana muziki, hata ushikaji tu, akakuvimbia?
Wengi sana, wengi sana washanivimbia wengi sana, lakini baadaye wengine tunakutana katika sehemu ambazo wao wenyewe wanakuwa hawaamini. Kama kuna msanii mmoja alishawahi kunivimbia, sitaki kumtaja jina, lakini nilimpigia simu kwa ajili ya kazi yangu, akanambia niongee na bosi wake. Nilipoongea na bosi wake, bosi wake vile vile akanivimbia, lakini baadaye alikuja akapata kazi, nakumbuka ilikuwa ni Dubai. Alipopata kazi Dubai, ile kazi ikawa anatakiwa iwe ni ya live, yeye kufanya live hawezi. Ikabidi sasa atafute naweza kufanya live. Ikabidi sasa akafahamishwa, bwana mfuate nani? Ama Q. Kwa akanifuata mimi, tukakaa chini. Mimi sikumvimbia kwa sababu nikajua shida yake huyu. Mimi kikubwa ninachotaka mimi ni maslahi basi. Kwa hiyo tukazungumza naye, nilipozungumza naye tukakubaliana. Kwa maana hiyo issue za kuvimbiana vimbiana mimi naona haziko poa. Kunaweza kutokea kitu kama hicho. Afu mimi ningemvimbia labda ningesema nisitaki kufanya mission naye, angekosa kazi. Umeona?
Kasa gani uta kwenye Muziki na kisa gani ambacho unacho kwenye muziki na nje ya muziki?
Kwenye muziki kisa ambacho kishai kunikuta ndani ya muziki ni kupoteza wenzangu 13 katika ajali ya Five Stars. Ni hicho kitu waga hakinitoki kichwani. Alafu na nje ya muziki kitu ambacho kisa ambacho huwaga kina yani nakikumbuka huwa sikisahau. Ni katika masuala tu ya utafutaji. Naweza kusema ni muziki huu. Nishaendaga sehemu alafu promoter akakimbia, alafu ni mbali sana. Yani kutoka hiyo sehemu labda kwa wakazi wa Mwanza watakuwa wanaelewa kisiwa kimoja kinaitwa Mchangani. Yani nishai kwenda huko sehemu moja hiyo Mchangani, alafu promoter akatoka Nduki. Kwa hiyo kutoka Mchangani mpaka ufike Dar es Salaam, kama huna laki basi sidhani kama umefika Dar es Salaam. Kwa hiyo nadhani changamoto zangu nyingi huwa tu ni kwenye masuala ya muziki, kwa sababu ndo vitu ninavyodeal navyo muda mwingi sana.
Msanii gani ambaye ukimwangalia Bongo Flava, huyu nikipiga naye kazi collab, mimi na yeye tutakuwa tuna chemistry, tunaweza kutengeneza kitu kizuri ambacho kikaenda viral?
Lava Lava. Lava Lava ama Mbosso. Nahisi kama tukikaa chini tukitengeneza kitu kitaenda mbali sana. Zaidi wapo mbali na wanafanya vizuri, lakini nahisi kama kutatokea kitu kimoja kikubwa zaidi.
Ushajibu kuwasiliana nao kwa ajili ya kazi?
Lava Lava tulikuwa tunawasiliana kipindi cha nyuma, lakini baadaye tukapotezana mawasiliano. Mbosso naye pia tulikuwa tunawasiliana, ila tu mawasiliano. Yaani unajua katika utafutaji sometimes unapotezaga manamba ya mtu, au sometimes kakuvimbia kidogo na unaona ah, ngoja nitulie, ushafahamu eh? Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo nishe kutafutana na Lava Lava, nishe kutafutana na Mbosso kwa ajili ya kufanya nao kazi. Aslay kipindi tangu ya Moto Bendi haijavunjwa nishatafuta ya Moto Bendi. Lakini nilivyozungushwa, ai ai ai, ilikuwa hatari sana. Lakini baadaye nikaelewa ni masuala ya kazi, ila na wao pia walitakiwa nielewe mimi kwa sababu pia nilitaka kufanya kazi.
Lipi la mwisho la kuambia mashabiki wanaokutazama muda umeachia kazi mpya?
La mwisho mimi naomba waendelee kunisapoti, kazi zangu ni kama hivyo, sasa hivi nimeachia kazi mpya, wanisapoti pia, waendelee kuniunga mkono kwa kusubscribe channel yangu na kuangalia video zangu, kudownload ngoma zangu kama hivyo. Yeah.
Instagram wanakupataje?
Hammer Q Zanzibar.
Shukrani sana kwa time.
Nashukuru sana.